Hatuwezi. Ameni. Kuna mambo sisi watu hatuwezi, lakini tunaposimama upande wa Mungu, Mungu anatuwezesha, Mungu anatusaidia. Na ndio maana asubuhi ya leo nikawaambia kwa Mungu hakunaga jambo gumu. Tumesimama na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Tunaona pale Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimesema unahitaji kutiwa nguvu na Mungu, maana kuna maeneo unayaendea ni magumu. Pasipo Mungu hautaweza, maana kuna mambo ni magumu. Unahitaji Bwana kutie nguvu, unahitaji Bwana kusaidie, unahitaji Bwana kuwezeshe. Ndio maana asubuhi ya leo nimekwambia muamini Mungu aliye hai. Unayakabili malango ya biashara, unaenda mahali kazini, unaenda kuomba kazi, unaenda kwenye mahali mahakamani, popote unapoingia leo unamhitaji Mungu ili akuwezeshe, ili akutie nguvu. Pengine unakata tamaa, asubuhi ya leo Bwana akakutie nguvu, Bwana akakutie nguvu. Nimewaambia kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Ndivyo nimewajenga asubuhi ya leo. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Mungu anayaweza yote, Mungu anayaweza yote. Na ukimwamini Mungu tunayaweza mambo yote katika yeye Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ukweli, mwamini Mungu unapoenda kwenye biashara yako, mwamini Mungu unapoingia kazini, mahali popote unakabili leo, msaada wako ni Mungu. Ni Mungu atakayekuwezesha, ni Mungu atakayekusaidia, ni Mungu atakayekutia nguvu, ni Mungu ataachilia kibali kwako, ni Mungu ataachilia wateja kwako, ni Mungu ataachilia neema kwako, ni Mungu ataachilia uzima kwako. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Asubuhi ya leo simama upande wa Mungu, wala usikate tamaa. Mwamini Mungu aliye hai. Mahali popote unaenda, msaada wako ni Mungu. Ataachilia neema, ataachilia nguvu, ataachilia kibali, ataachilia uzima kwenye maisha yako. Mwamini Mungu aliye hai. Sikiliza. Haleluya. Haleluya. Wakati unaenda kazini,